Yule bibi ni mshera, bibi jenshi kabisa, bibi wa barobaro, bibi wa moto. Yule bibi inavyoonekana ujana wake yule, usichana wake ulitoka kwenye bashkeli. Inaonekana yule alikuwa anatoka hapa, anatoka mkoa kwa mkoa na bike mjomba. Bibi kakomaa, uso umemkunja, una makunyanzi, utasema vile pombe ya kienyeji iliyochacha. Lakini mwanangu, cha kweli hapa cha kukifanya mwanangu, kama vipi hii mashikani imepoa kuliko hata kule kule kwa jao sana. Kwanza kule sio nyama kama huko bwana. Haya yote na yote, vipi kuhusu masuala ya Zuri mwanangu? Zuri naona sasa hivi umeongelea, umekaa kimya, umekituliza kipua mjomba, kinaangalia chini, utasema vile filimbi ya wachawi. Vipi kuhusu Zuri mjomba? Yaani nitamtafuta kwa muda wangu mwenyewe, sijawahi shindwa mimi kurangisha mtoto ameutaka yule. Yaani sasa hivi ndo sio mwalimu tena, ataukoma. Yaani shako kwa bako, yaani mshako unaopigwa na huyu bibi kikongwe huyu, naenda kuutembeza na kwake pia. Lazima nimpate nimwonyeshe kwamba vipara atuchekeshi kuyangishi. Yeye ndo kanifanya sasa hivi mimi nianze kuzururazurura mtaani, nifukuzwe kazi, kanipotezea kila kitu huyu mtoto huyu. Yaani kamata kakatoto nitakafanya mboga. Wakati unawaza kumfanya mboga, angalia mjomba na usije ukaenda kuwa mboga ya manyapara manake hamna, usinanikata jicho. Ila ndo ukweli huo. Unamfanya mboga mboga, leo utaenda kufanya mboga kwa manyapara. Sasa jifanye na kipara, utakutana na wenye vipara kuliko wewe huko mjomba. Kitulize tu babu. Chekesha vita ni huyu.
Penzi ZAMWAMWA.
Kwa hapa haipatikani, samahani sana. Okay? Ai, utajua mwenyewe shoga yangu, ila mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuangalia ofisi yangu na kuangalia kila kitu kichokaa sawa. Na isitoshe, mimi ni Mrs. Chris. Kama ulikuwa hujui, hapa nilikuwa na mimba yake na very soon nitakuja kujifungua kitoto cha kiume vikizuri handsome kama babake, na atakuwa mmiliki wa hizi mali zote. Wewe endelea kuwa na ugomba wako hivyo hivyo, maana hauzai, hauna kizazi. Yaani wewe ni sawasawa, sijui niseme sijui na mgomba au usozaa sijui nini yani. So sifike mbali, lakini so kuja kupata taarifa na kuja kuangalia ofisi yangu. So very soon utapewa talaka, utachana na Chris wangu, mimi nije tuendelee na maisha. Sawa. Haya bwana, kwa heri. Manake hii ofisi yako yenyewe nimefika hapa kidogo tu nataka kutapika, nasikia harufu kali, ofisi inanuka hatari, na iko kikwapa chako kinavyopuliza hivyo. Ngoja niende kwanza mimi, sije nikamchafua mwanangu bure. Hivyo mwanaume ananichukuliaje mimi? Ananionaje? Mbona anapenda kunidhalilisha kiasi hichi? Yaani mtu unavumilia mpaka unafika tu unachoka sasa. Ah, mambo gani haya?
Sistangu, kiukweli sielewi hata kidogo. Yaani hapa sielewi na nimechanganyikiwa tena nimechanganyikiwa sana hata. Unajua mimi kazi sasa hivi ishaanza kutambukia nyongo. Mimi niliomba kazi ya usafi, mbona vitu vingine sasa hivi sielewi kabisa. Kule ulikoniambia niende kukutana na ule mtu mwenyewe wa ajabu ajabu, siwezi nikaelewa wala siwezi kukuelezea kabisa. Dah, mtu wa blue, wewe ulionapi mtu wa blue rafiki yangu? Ah, nimeenda kukutana na mtu wa blue, ana mambo ya ajabu, ananiambia vitu vya ajabu ajabu kabisa. Na sehemu tena tulizoenda hata sehemu ambayo hazieleweki kabisa. Na nimeenda kwa mazingira ya kutatanisha na nashangaa narudi kwenye mazingira ya kutatanisha. Unajua mimi sielewi kabisa sistangu. Kuna nini hapa kinachoendelea? Na unajua mimi hata
Niki, unataka kazi au hautaki kazi? Unajua nakuelekea mimi mwenyewe sikuelewi. Mimi najua unataka kazi. Na wewe ni kijana mdogo sana na ni kijana unayejituma. Na ninavyokuona wewe ni very smart, very smart sana. Lakini inaonekana kumbe bado hujakuwa, si ndio? Sasa kama unahitaji pesa, unahitaji kazi, basi unabidi ujiangalie mara mbele mbele. Nenda kafikirie. Ukishapata jibu katika hayo maswali ulioambiwa huko, njoo hapa. Kazi ipo. Sawa.
Ndipo nakwenda kuilele mbungo naitafuna naing'atang'ata. Yaani hapa nikicheza tena hii nafasi haitojirudia tena. Hapa cha kufanya ni kuweka simu pembeni, kutoa kishati hichi, alafu naenda nikaing'ate nikaing'ate nikaitafenge.
Nikikaa hapa nikacheza, huyu atanifanya kitu kibaya. Na nikiangalia hapa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akanisikia. Cha kufanya hapa ni msingi mbio. Huyu anaweza akanifanya kitu kibaya, maana akili yake naijua mimi huyu. Ni kichaa, ni chizi na mabazariko hapa. Ngoja kwanza nifanye jambo.
Kama nimetoroka Mirembe ihi, kama nimetoroka Mirembe ati hihi. We anakimbia. We subiri kwanza. Mbongo nasema oh ya. Leo nakula sahani moja na wewe mjomba, sikuachi leo.
Madam, lakini naona kama hii kazi sasa hivi inakuwa ngumu. Kwa nini kijana umemwelewa kiasi hicho? Inashindikana, yani tunaweza kumlazimisha mtu ambaye tunaona kabisa hana hata mwelekeo wa kuweza kukubali issue. Kwani situfanye tu tuadisappear kama wengine walivyokuwa tulivyofanya? Tumalize tu swala chapu liishe, tuhangaike na mambo mengine. Naomba niamini tu mimi. Ninachokwambia kina uhakika. Yule kijana ni hela kubwa sana kama ulikuwa hujui, kuliko hata hivyo unavyofikiria wewe. Kwa yule kijana tunamhitaji kuliko kitu chochote chochote. Yaani iweke akilini. Sawa? Iweke akilini. Tunamhitaji yule kijana kuliko kitu chochote. Na usijaribu kufanya upuuzi tena, sitaki kusikia kwenye masikio yangu. Usirudie tena. Si unanielewa? Okay. Nenda. Usije ukaleta tena usiku tena. Na usikosee, usisahau hicho nilichokuambia. Okay.
Watundu TV, wakali wa burudani.